Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal kutoka hapa Al Fatah TV Online. Ninayekukaribisha mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu sana tukiwa katika majlisi hii ya Hubbul Halal. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar na tukiwa katika studio namba 2 ya Al Fatah TV Online hapa Amani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini katika studio zetu tunaye Mwalimu Hassan. Kabla ya kuingia katika mada, mtazamaji, tukuombe kwa moyo mkunjufu na kwa heshima kubwa usiache kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online ili tuendelee kuwa familia moja na uendelee kunufaika na wanazuoni, wanahistoria na mambo mbalimbali ambayo yanaandaliwa hapa kutoka Al Fatah TV Online. Na utakumbuka mtazamaji, kipindi kilichopita tulizungumzia aina za wanaume katika ndoa, lakini leo tunafanya mwendelezo sasa. Hatukuzimaliza hizi tabia na aina hizi ni nyingi. Tukiwa naye Mwalimu Hassan tunapata fursa nyingine ya kuendelea kutoa taaluma na kukumbushana juu ya aina za wanaume. Lakini kumbuka, lengo ni kujifunza na kujirekebisha siku ya siku, ndoa zetu ziwe na furaha, tukifahamu ya kwamba ndoa ni ibada. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zako?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Nashukuru.
Fursa ni kwako sasa, karibu sana.
Haya. Baada ya kuelezea aina mbalimbali za waume katika ndoa, lakini bado ziko aina nyingine nyingi.
Naam.
Kuna aina moja nyingine tunasema immature husband.
Naam.
Immature husband manake ni aina ya wanaume katika ndoa ambao hawakukomaa. Kukomaa katika ndoa haijalishi umekaa miaka mingapi. Unaweza kuwa umekaa miaka michache tu, lakini matendo unayoyafanya yanaonyesha kwamba huyu mtu amekomaa. Inawezekana una umri mwingi katika ndoa lakini hujakomaa. Kwa hiyo waume waliokuwa hawajakomaa ni wepi? Waume waliokuwa hawajakomaa, moja ni kushindwa kutoa maamuzi pale ambapo panapostahili kutolewa maamuzi hayo, au wakati mwingine kutoa siri za ndani ya ndoa, au jambo dogo likawa kubwa na kulipeleka huku na huku na huku, au pengine mnazozana ndani, au sio? Lakini kuzozana kule ukapiga makelele mpaka majirani wote wajue kinachoendelea. Manake nyinyi mmo katika ndoa, ama mwanamume wewe upo katika ndoa lakini hujakomaa. Au mwanamume ukimkuta anagombana na mkewe, ukome, ukome wewe, ushike adabu yako, nenda mpumbavu. Manake wewe mwanamume kweli umo katika ndoa lakini hujakomaa. Mwanamume aliyekomaa katika ndoa anajua saikolojia ya mwanamke. Wakati mwingine mwanamke unaweza ukaja kanuna bure bure, Ukisema kwamba nuna, mimi hushughulishi, mimi naendelea na kazi yangu, hujakomaa katika ndoa. Mwanamke aliyenuna muulize. Kununa kwa mwanamke ni ishara. Una nini? Una changamoto gani? Hapa pametokezea nini? Na ukimwona tafrani, basi mimi napumzika kidogo basi. Au sio kitu kidogo kimetokezea tatizo tena ukaanza kuwasiliana na watu huku kule kule kule, kutoa aibu zake, manake wewe hukukomaa katika ndoa. Au kutundika talaka. Bana, mimi nishakwambia bana, nitakuacha mimi, nitakuja na mwanamke mzuri, hujakomaa. Kama umekomaa, mapenzi yanaumiza. Kwa nini mwenzio umwambie maneno yale, hujui kama anaumia? Kwa hiyo immature husband, hawa ni wanaume ambao hawakukomaa. Immature husband wanafanana na aina nyingine ya wanaume wanaitwa bachelor husband. Bachelor ni mtu ambaye alikuwa hajaoa, lakini kuna watu wameoa lakini matendo yao kama hawajaoa. Wewe una mke, unaenda kutazama mpira mpaka saa 8 za usiku, Liverpool anacheza bwana, unatoka mpaka saa 8 za usiku. Au una mke naenda kutazama ngoma leo, wapi? Hapo kijiji pana rusha roho. Yaani wewe una mke halafu kwenda kutazama kwenye marusha roho, ovyo kabisa. Au pengine unawasikiliza zaidi marafiki, washikaji bwana, wife kanzingua bwana, mnaniambiaje bwana? Ndoa haendi hivyo. Au unachukua kundi la watu kutazama mpira ndani mwangu bwana. Yaani wewe kila siku watu wanatazama game wakitoka ligi ya Uingereza, ligi ya Ujerumani, ligi ya Ujerumani, ligi ya Tanzania. Watu wamo ndani mwako. Mke hana hata muda, hana muda hata wa kupita ukumbini kwenda chooni, anaona aibu. Watoto wako hawana muda hata kuwasikiliza masomo yao ama kumfuatilia mtoto wako skuli. Basi mume wangu tunaitwa skuli, mambo yenu ya kike mimi siendi bwana, nenda wewe bwana. That is bachelor husband. Ameoa lakini bado mambo yake yanaonekana kama mtoto mdogo, hakuna tofauti yoyote. Na wao yeye washauri wake wakubwa ni rafiki zake. Kwa nini mtu anakuwa hivi? Sababu moja tunasema Sheikh Rashid ni immature marriage. Watu wanaoa mapema. Wakati mwingine watu ambao wameingia umri mkubwa lakini bado akili zao hazijakuwa kubwa kindoa, kwa sababu ili uingie katika ndoa na akili yako vile vile iwe tayari imetanuka, iko tayari imekuwa. Sababu nyingine maana yake nini? Watu walioanza uhusiano mapema, yani toka wako wadogo mtu ndo mpenzi wake mpaka wanaingia wakubwa wanaoana, bado yale mambo yao ya utotoni watakuwa wanayo hata kama katika utu uzima. Kwa ndo hapa tukaambiwa kuna athari, watu wanaoanza mahusiano katika umri mdogo na hatimaye wakiingia kwenye ndoa, ndoa yao inakuwa ina shida sana sana sana. Aina nyingine ya wanaume tunasema insecure husband. Hawa ni wanaume ambao hawana amani, hawajiamini, hawaamini wake zao. Kila kati anahisi yeye anaendewa kinyume tu. Na mara nyingi wanaume hawa wana mambo yafuatayo. Moja, insecure husband over jealous. Wivu wao unakuwa mkubwa. Hawa ndio wale watu wa kutia CCTV wao. Hawa ndio wale wake mtu akitoka mkewe anamtafuta, anamfuata nyuma nyuma, anaenda wapi? Over jealous. Lakini hawa wanakuwa mistrust. Si tu hawaamini wake zao, lakini hawaamini watu wote waliokuwa karibu na mkewe. Over suspicious, ni watu wa kutuhumu. Najua unaombea wanawake wewe, ni insecure. Lakini wabaya vile vile kwa maneno mabaya na wapigaji baadhi yao. Lakini ni wasimbuliaji wazuri sana. Lakini kila kati wanahisi kwamba wanaendewa kinyume. Sasa mwanamke ukimpata mwanamume kama huyu, ujue kwamba uko kwenye hatari, lakini usitoke, msaidie. Na jinsi ya kumsaidia, anahitaji assurance. Muoneshe kwamba yeye yuko sehemu salama. Kwanza hakikisha kila unapokwenda unamuaga, mume wangu naenda hapo kwa jirani, haya, mpaka ile hali anaizoea. Pili, kuwa proactive. Proactive maana yake kufanya vitu, kumsoma mumeo. Hapa lazima atasema kitu fulani, kwa na mimi nimwahi mapema nimwambie kitu fulani. Tatu, mume kama huyu usimjibu. Yeye akiwa serious, wewe onyesha hali ya kawaida. Ah, basi mume wangu tena siyashamaliza, yameisha bwana, ukisema tena humalizi. Nne, mwite majina ya mapenzi mumeo, yale majina ya mahaba, mume wangu mpenzi, nyongo mkali aini, Siku za mwanzo inawezekana akahisi vituko, sitaki upumbavu wako mimi, lakini akizoea, kwa sababu anafanya vile kwa sababu toka udogoni huyu mtu kama utatrace ni masuala ya kukosa ile love.
Kwa Mwalimu Hassan ndio unataka kuniambia hakuna mkate mgumu mbele ya supu.
Naam, umjulie tu mtu, kwa sababu ukimuona, nakupa nadharia hiyo, kadiri unavyomwona mtu ana hasira sana, mkali sana, manake huyu mtu anaonyesha kwamba anahitaji mapenzi sana, na hiyo inaonyesha gap, kitu hicho amekikosa kwa muda mrefu, aidha kwa wazazi wake, walezi wake, au watu waliomzunguka kwa muda mrefu.
Naam.
Lakini ni dangerous, ni wanaume ambao na mtu wa kumtibu mtu huyo peke yake ni mkewe, na hawa wanaongoza kutundika talaka. Kwa nini wanatundika talaka? Si kwa sababu wanapenda kuachaacha, wanatundika makusudi kumfanya mwanamke kila kati awe, manake anajilinda mwenyewe popote anapoenda. Sasa hiyo hali yote inaonyesha kwamba wewe ni mume, lakini you are insecure. Na hawa wanaingia katika changamoto nyingi za tabia na afya ya akili. Wengi wao hawa ni paranoia. Ukimsikia mtu ana paranoid personality disorder, maana ni nusu ya uchizi, ni nusu ya uandazimu, kwa sababu vile vile ndani yao wana delusion. Delusion manake ni imani ya false belief, tunasema ni mental false belief, ambayo wakati mwingine mtu unaweza ukakaa watu wakimzungumza kule, sema tu je, kazi kusema wenzenu tu, au mume anaweza wewe ukikaa na wazee wako unaenda kusema mie tu, lakini hajaona hata siku moja huyo.
Naam.
Na wagumu sana kuwapa ruhusa wake zao waende makwao, kwa kuamini yale manyago yake anayemfanyia ataenda kuhadithia kwao. Hawa tunawaita insecure husband. Aina nyingine wa husband tunasema invisible husband, ni waume ambao hawaonekani, kutwa humuoni, yeye anatoka asubuhi anarudi usiku.
Si ndio kinasia?
Yaani inafika wakati hata watoto hawajui baba zao, muda wao hawana. Sasa katika familia haitakiwi hivyo, unatakiwa lazima kuna time uende utizame ule ustawi wa familia inaendeleaje, hata kwa simu tu, nipe mtoto wangu nizungumze naye, kisha koga sasa, kisha kula, nipo kazini hapa. Lakini invisible, hawa mara nyingi wale watu tunaongeza wake wale na kuoa kwa siri. Unaweza kuona una nyumba nyingine umeoa kwa siri, kwenda kwako unajificha ficha hivi, watoto manake hata kumjua baba yao ni shida. Invisible ni, pengine unaweza peleka huduma zote, peleka chakula vizuri, unapeleka huduma vizuri, lakini kuonekana wewe unakuwa huonekani sana, ndio tunakuita invisible. Invisible anafanana kidogo na visitor husband, lakini wanatofautiana. Visitor ye anaenda nyumbani, vipi, salama, watoto wajambo, huyo atoka anahudumia familia, lakini visitor kama mtembezi, ule ni mwako, tulia, kula kidogo, mwangu njoo, letee maji tu kidogo, kwani mshabika, hebu nitilieni wali kidogo, kama si ndani mwake hata watu hawamtabiri, anatiliwa wali wala anatoka. Basi baadaye visitor, na pengine usiku ndo arudi, na siku nyingine baba mimi sirudi, kwani kazi zimezonga huku, na si kwa sababu labda ndo michipuko au vipi, inawezekana tuna mfumo wake wa maisha aliyojiwekea. Hawa tunawaita visitor, ni wanaume watembezi. Yaani tunawaita watembezi kana kwamba wanakuja kutembea, lakini si kama wanatembea, manake ni ile either shughuli zao za uchumi au mwenyewe alivyojiweka katika maisha. Wengine tunaita baby husband. Tukisema baby manake ni mtoto.
Naam.
Hawa ni waume lakini bado wana mambo ya kitotototo. Huyu utamkuta familia kubwa huyo, lakini mara utamkuta kama anacheza gololi na watoto.
Mtasoro tu avishi Pampers.
Huyu inawezekana watoto ndani humo mama yao kaja na pipi na mimi nikatie na mimi hiyo pipi. Huyu mara nyingi akipata changamoto kidogo hawezi kuzitatua mwenyewe, atapiga simu nyumbani, sasa mama, huyu mke wangu ndo mjamzito, sasa tufanye vipi huko? Yani yeye yule ni mtu mzima, lakini maamuzi yake, mipango yake mara nyingi inapangwa na watu wengine, zaidi familia yake na zaidi mama yake. Sasa baby husband ana shida. Kwanza anapenda kununa sana, pili ana mambo ya kitoto sana, lakini tatu anahisi yeye kila Ndo apetiwe petiwe. Sasa hiyo tunasema kwamba ni shida na ni miongoni mwa matatizo katika masuala mazima ya aina za waume. Aina nyingine tunasema kwamba ya wanaume tunawaita non-romantic husband. Non-romantic husband. Hawa ni wanaume wasiokuwa wabembelezaji. Wanawake wanapenda sana wanaume romantic. Vipi mke wangu? Mzima? Umeamkaje? Au vipi watoto wameendeleaje? Mume wangu nakuaga nataka niende kwa shoga yangu hapo. Ah, bebe, simekwambia usiende kule, kwa unaenda kufanya nini? Basi naenda dakika chache alafu rudi, ukifika niambie. Anaondoka. Save, go save, nenda salama, safari njema. Na wakati mwingine unatoka wewe, ndio wale watu ambao hata kumbusu mtu ni sehemu ya romantic. Basi kwa hiyo basi baadaye maybe. Wanawake wakipata watu wao wanajisikia mno. Kwa nini wanajisikia? Kwa sababu ndio maumbile yao. Hawa ni watu wa emotional, ni watu wa hisia. Na mtu wa hisia uende naye kihisia vile vile. Sasa ukikosa empathy, anaweza mtu akakwambia kwamba nina shida, basi mume wangu, nikuhadithie leo pale kazini natoka tu yule mlinzi akaniita tena alivyokuita, kaniita tu ananiletea mambo. Hapana, sasa ujinga wako. Mwanamke anahitaji listening ears, apate sikio la kusikilizwa kila kati, apate sikio linalomwambia yeye mzuri kila kati, kwa sababu nature ya wanawake wao wenyewe wanajiona wabaya. Narejea tena, wao wenyewe wanajiona hawapendezi.
Naam.
Ndio maana akikaa kwenye kioo anakaa masaa mengi mno, na ndio maana akiambiwa umependeza anafurahi mno, kwa sababu utakuwa umemprove right, mwenyewe anajiprove wrong. Sasa kama akipata mwanamume ambaye hamuoneshi hisia zake kwake, basi mwanamke huyo anaingia tabu. Na zaidi yule mwanamke aliyopitia magumu, ama mjane alimumewa alokufa, au pengine alopitia magumu, kuachwa, kutelekezwa, halafu ukenda kumuoa yule, anahitaji mapenzi twice. Hata na hivi vitoto vidogo tunavyovioa nao wanahitaji mapenzi. Kwa hiyo non-romantic husband, huyu ni mwanamume ambaye yeye hajui kubembeleza, hajui kusema pole. Inawezekana huduma anazitoa vizuri tu,
Naam.
inawezekana anashughulikia watoto vizuri tu, inawezekana kila analolitaka mwanamke analipata, lakini akakosa sauti ile ya romantic. Kwa nini wanaume wanakosa kuwa romantic? Moja, mtu ambaye alokuzwa na baba peke yake katika makuzi yake, baba yake mama yake kafa, akamwacha, akaanza kuwalea watoto peke yake mpaka wamekuwa wakubwa. Tegemea zaidi mwanamume huyo hatakuwa romantic katika maisha yake kutokana na nature ya yule baba mwenyewe. Baba ni mtu wa logic zaidi. Sasa vipi? Basi pikeni mboga, basi fanyeni hivi, basi tutakupeleka chuo fulani, makamandi kamandi tu. Hali kadhalika na wale watoto wanakulia vile vile, ndio wanakosa kuwa emotional. Kwa hiyo hawezi kuwa romantic. Moja. Pili, mwanamume ambaye insecure husband, yule tulomtaja, pia naye ni miongoni mwa wanaume ambao wanakuwa si watu wa kuwa romantic. Tatu, wanaume ambao wenye trauma, post traumatic husband. Trauma maana yake pengine kuna mwanamume aliwahi kupigwa tukio na mke, akasalitiwa, akafumaniwa, au akapata tukio lolote, akili yake inamwambia wanawake si watu wa muamala. Kwa hiyo hata huyu anaweza akakosa kuwa romantic. Nne ni aina ya malezi aliyopata. Watu wengi waliopata malezi ya mabavu sana, au malezi ya yeye kubebishwa sana na wazee wake, Chidi ushakula, Chidi ushafanya hivi, Hassan ushafanya hivi, toka udogoni. Yeye atataka zaidi afanyiwe yeye kuliko kumfanyia mwenzie. Kwa hiyo hao tunasema kwamba ni watu ambao kwa kawaida wanaweza kuwa wasiwe romantic. Aina nyingine ya wanaume tunasema antisocial husband au immoral husband. Hawa ni waume wasiokuwa na maadili. Hawa ni wanaume ambao wanaingia katika kundi kubwa. Hawa hawana hofu ya Mungu. Hawa mara nyingi matukio yao makubwa, ujiandae. Kama mke una mwanamume huyu, ujiandae. Mara watu wanakuja, mumeo tunamdai. Mara hafla wamekuja polisi kusachi ndani, huyu tuna wasiwasi. Mara unapigiwa simu, mumeo yuko kituoni, uambie wazee wake. Mara una mkufu wako wa dhahabu umeibiwa.
Hana maadili hata chembe. Na huyu aidha amejikuza mwenyewe baada ya kutelekezwa, hana hofu ya Mungu, matumizi, wale watu wanatumia madawa ya kulevya wengi, maunga, makoket, hata gurupu la watu wazinzi na watu wengi ambao wanajihusisha wana mental health problem, changamoto za afya ya akili, wakiwemo wenye borderline, kwa sababu hisia zao zinakuwa unstable, haziko imara, na changamoto nyingine nyingi, wanakuwa ni anti social, matendo yao yanakuwa hayafungamani na jamii. Na hawa jela kwa wao ni sehemu ya kawaida. Baadhi yao kufukuzwa kazi matokeo ya kawaida, baadhi yao kubaka ni hawa. Manake mwanamke akiwa na mume huyu ajiandae kupata matokeo mengi ya kiajabu na kumpa stress na kila siku kwenda vituo vya polisi kwenda kumkalia dhamana mumewe. Hawa tunawaita antisocial. Asili yao ni malezi na makuzi yao hawa watoto. Na aina nyingine ya wanaume tunaita supportive husband. Hawa ni aina wa husband ambao mume wa kumsapoti mkewe. Kaja na mawazo, basi mke wangu, mume wangu, nataka nianze kufanya biashara. Sawa, hamna shida. Wewe unahisi biashara hii itaenda vizuri? Mume wangu, leo naenda clinic, naomba twende pamoja. Sawa, hamna shida, tuondoke ili saa 3 niwahi kwenye kikao. Supportive. Kila mwanamke anapohitaji msaada, basi anasimamia kwa asilimia kubwa sana. Huyu tunamuita supportive husband. Inawezekana supportive husband hana hata uwezo, maisha yake magumu, lakini mkewe ndiye ambaye anamsaidia, lakini hamdharau. Pengine kama biashara, mfano mzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Khadija, yule ndio tunamuita supportive husband. Ndio maana tunaambiwa Mtume ni kigezo chetu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin innaka la'ala khuluqin adhim, au sio?
Illa lil alamin. Naam. Naam.
Maanake ni kigezo chema, na aya nyingi zinamsifu Mtume. Mtume alikuwa ni supportive husband, lakini provider husband, mume mtoaji. Inawezekana mume hamsapoti mkewe, labda fanya biashara hii, lakini mkewe kadiri anavyotaka huduma za ndani anamsaidia, nataka sare anampa. Yani kwa lugha nyepesi, mkono wake unakuwa mwepesi kutoa. Sasa hawa tunawaita provider husband. Si wanaume wenye mkono wa buli, si wanaume ambao tayari wenye kupenda wake zao wadhalili. Hawa si wanaume wenye tabia ya kuwasimbulia sana wanawake. Kuna aina fulani wanaume wanaitwa work holistic husband. Hawa ni wanaume ambao kipaumbele chao ni kazi zao, ana muda wa familia. Na mara nyingi sio wateule tulioteuliwa ndo aina hii ya wanaume. Tuko busy kiasi ambacho hatuna hata muda wa familia. Na mara nyingi watu ambao wana madaraka sana makubwa, au wakati mwingine wana mali nyingi, wanapokosa upendo katika familia zao, familia zile zinaharibika sana, kwa sababu akili zao zina focus kwenye kazi, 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 na baadaye wanapata majuto. Kazi tufanye, lakini familia zetu ziwe kipaumbele. Na workaholic husband, mtu anaweza akatoka na kompyuta zake, shamaliza kazi ofisini, kazini karudi saa 12, akirudi nyumbani pia kainamia simu tu, kompyuta au simu, yeye yuko busy. Au akirudi nyumbani anafungua mafaili sasa, yani muda wa familia hana. Sasa mtu ataona kama kazi ya kawaida na atasema mimi sinahudumikia familia bwana, ndio familia yangu nihudumie mie. Huko si kuhudumia, kutojielewa. Kwa sababu tunatakiwa kwamba tunapokuwa nyumbani masuala ya kazini tuanachana nayo. Hata changamoto za kazini acha kuzisimulia nyumbani. Umefika kazini, sio tena unampigia simu mwenzio tena kutwa nzima uzungumze mambo ya kazini yalivyoenda. No, kutojielewa. Mambo ya kazini yanabakia kazini na mambo ya nyumbani yanabakia nyumbani. Na niwaambie watu,
Naam.
kazini hakuna rafiki tunamwita best friend, no. Pale kila mtu ameenda na shida zake. Kila mtu nimeenda pale, mimi nimekuja Al-Fatah kufanya kazi, Na pengine mimi ni cameraman, mimi ni sijui nani, mmiliki whatever, hawa mimi najuana nao kwa sababu ya kazi tu. Kwa hiyo hata maswali yako binafsi hupaswi kuambia. Kwa hiyo workaholic husband ni aina ya watu ambao zaidi wako busy katika kazi zao na si familia zao, na wanawake wanapata tabu mno, sababu katika ndoa kuna mazingira matatu, Sheikh. Mazingira ya kwanza, mnazungumza wewe na mkeo mambo ya kawaida kawaida tu, vipi watoto wameenda skuli, wamefanya hivi. Mazingira ya pili, kujadili ustawi wa familia zenu zote mbili. Mazingira ya tatu ni bibi bwana peke yenu, mmekaa mnatia story kuhusiana na mapenzi yenu, at least al-aqali min al-qalil, kwa siku mpate dakika 15 mpaka nusu saa nzima, hii kujadili tu mambo ya kila siku toka asubuhi mpaka jioni. Mnakaa, vipi mambo yameendaje ndani? Ameenda vizuri, Musa kafanya hivi, nani kafanya hivi. Tena wakati mwingine mnapata kofi, chai wenyewe ama vitafunwa taratibu taratibu mna, lakini ukijifanya uko busy sana. Kwa nini kabla hujamuoa mwenzio ulikuwa unapata muda wa kupiga simu na kazi ulikuwa unayo hiyo hiyo? Manake hiyo ni ishara ya dharau na kuchokana.
Tumezungumza aina hizi za wanaume na asilimia kubwa ya vipengele tulivyozungumzia ni tabia ambazo hazileti afya kwenye ndoa.
Yeah.
Tunaweza kuyatatua vipi haya matatizo?
Asante sana. Ziko njia nyingi za kuweza kutatua changamoto zote tulizozisema.
No.
Jambo la mwanzo kwanza, malezi. Tujue wazee tunapowalea hawa watoto, mwisho nao watakuwa waume, watakuwa wake. Kwa hiyo tunavyowalea, maana yake tuleane au tuwalee hawa watoto hali ya kuwa mume na mke wana mapenzi ya dhati, hali ya kuwa baba anapata muda na familia yake, hali ya kuwa kuwafundisha watoto wao mustakabali wao baadaye, na watoto watakuwa vile vile. Bwana Luqman katika surati Luqman, wakati anamuhusia mwanawe, aya zile za kuanzia 16 mpaka 19, alikuwa anamuhusia mwanawe mambo mengi sana, na ule ndio mustakabali wa maisha. Vipi aishi na watu, vipi sauti yake katika kuzungumza, vipi aamrishe mema akataze mabaya, vipi katika maisha asitembee, wala tamshi fil ardhi marha, asitembee kwa pozi, vipi awe na heshima kwa watu wengine.
Marhaba.
Ndivyo mzazi yoyote anavyotakiwa amfundishe mtoto wake.
No.
Hivi kuna visa vingapi vimetokezea? Kwa nini Mwenyezi Mungu kisa cha Bwana Luqman akilete katika Quran? Kwa lengo. Hata sura yenyewe ikaita vile vile Surati Luqman, licha kwamba sura ile inazungumzia vitu vingi, lakini eneo lile likaitwa vile.
Luqman. No.
Kwa nini? Kwa sababu lazima tupate muda wa kukaa na watoto wetu. Moja. Pili, tuwe na tabia ya kuwa na self correction, kujikosoa wenyewe.
No.
Nafsi ya mwanadamu, bali insanu ala nafsihi basira, kila nafsi inajua kwamba hili linalolifanya ni baya.
Basira.
Tuwe na self evaluation, tujitathmini wenyewe.
Sawa.
Je, haya ninayoyafanya mwanamke wangu anajisikiaje? Watoto wangu wanajisikiaje? Je, haya akija kufanyiwa binti yangu na mumewe nitajisikiaje? Je, akifanyiwa ndugu yangu nitajisikiaje? Na mama yangu akifanyiwa haya na baba yangu nitajisikiaje? Self correction and evaluation. Jambo jingine ambalo la kufanya manake kupata ushauri, na zaidi ushauri na saha wa wataalamu, kwa sababu kuna matendo mengine yanafanyika si ya kawaida. Kwa nini mimi na mke nafanya mambo haya? Kwa nini mke wangu namtukana hivi? Hivi kweli ya kawaida? Ukikutana na wataalamu wa saikolojia wanaweza kukusaidia. Lakini ndoa ni taasisi inayosomwa. Kigezo cha kusema kwamba mimi naingia katika ndoa kwa sababu tayari nimemaliza skuli na kazi yangu, hicho sio kigezo kabisa. Ndoa inataka kusoma, kujua haki za mke, haki za mume, wajibu wa mume, wajibu wa mke, malezi ya watoto yakoje. Ndio maana mimi binafsi yangu nafanya kitu kinaitwa pre-marriage counseling, ushauri nasaha kabla ya ndoa. Watu wengi nawasaidia na hicho kipindi, insha Allah tutakuja kukifanya vipindi vinavyofuatia, pre-marriage counseling, ushauri nasaha kabla ya ndoa.
Naam, naam. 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 Asante. Mwalimu Hassan, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akupe kheri.
Asante sana. Amen.
Na mtazamaji popote unapotutazama, tukushukuru kwa kuendelea kwa nasi. Sehemu ya pili, Mwalimu Hassan leo amezungumzia na kuhitimisha juu ya tabia za wanaume katika ndoa. Ni juu yetu sisi kujitathmini. Amesema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu.
Tuhesabilie nafsi zetu, tujitathmini, yaliokuwa mazuri tuzidishe, lakini yale ambayo ni mabaya tujiepushe nayo kwa maslahi mapana ya familia na ndoa zetu. Hatuna la ziada, tukuombe endelea kusubscribe channel yetu kama hujafanya, lakini maoni yako ni muhimu sana mtazamaji, na endelea kutuchagua. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, tulikuwa tuko naye Maalim Hassan Ibrahim, mwanasaikolojia huyu. Asante na kila la kheri.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.